Mwezi Disemba nilisema niliona uchaguzi uliopita kulikuwa na udhaifu katika maeneo fulani fulani, na nikasema tume ni lazima tutathmini kazi ya tume. Huko nyuma uchaguzi ulikuwa unakwenda vizuri, lakini tukaona matukio ambayo hayakuwa ya kawaida. Kwa mara ya kwanza wagombea wengi sana wakainguliwa. Halikuwa jambo la kawaida, hatukuwa nao katika nchi hii. Kwa mara ya kwanza tukawa na matatizo ya mawakala kwenye vituo, hatukuwa nayo. Lakini pia kwenye vyama vya siasa uteuzi wa wagombea uligubikwa sana na rushwa. Kila mtu alijua hiyo, na ndio hayo ninayosema, haya yanatendeka, hayakemewi. Yaliyotendeka wakati ule hakuna anayekemea. Hivi tunategemea uchaguzi ujao tuyapate haya matatizo? Mimi ningetegemea sasa hivi tunatafakari kwamba uteuzi ujao rushwa ipungue, isiwepo. Uchaguzi ujao tusiwe na matatizo ya watu kuinguliwa. Uchaguzi ujao kwenye vituo uendelee kama kawaida bila matatizo. Sasa hilo hata kama tusingezungumza katiba mpya, swala la uchaguzi la tume linaweza kuzungumzwa wakati wowote na maboresho yakafanywa. Na kwa kuwa hata kwenye katiba inayopendekezwa imewekwa ule, wanaweza kutumia yale. Leo nilikuwa nasoma kwenye magazeti, waziri wa mambo ya nje amesema uraia pacha ni jambo muhimu sana, na kwamba wanapanga hatua zichukuliwe kufika mwisho wa mwaka iwe imekwishapita kwenye bunge. Sasa uraia pacha ni mojawapo ya mambo yaliyo katika katiba inayopendekezwa. Tuko tayari kushughulikia uraia pacha mapema kuliko katiba. Sioni sababu kwa nini tusishughulikie swala la tume kabla bunge hili lina uwezo wa kufanya mabadiliko yanayohitajika. Nia ni kumaliza haya matatizo, nchi iweze kutulia, tupambane na matatizo ya maendeleo. Kwa kawaida mtu, na nimekuwa naalikwa kuzindua vitabu, sio kawaida kutoa hotuba ndefu kama hii.